Ukiwa mhubiri hakuondoi wewe kuwa mtu. Na ukishakuwa mtu jua kuna mambo mengi sana yanakuzingira. Kwa mfano, unakuta katika jamii, mchungaji, lazima ushughulike na mambo kadha wa kadha, kwa sababu pia hata wewe yanakuumiza. Mchungaji, bishopu ama sijui nani, wote hawa viongozi, inatakiwa ufanye kazi zako za mikono ili kuonyesha wengine namna gani watapambana na utata wanaokutana nao huko nje. Sasa mchungaji, ikiwa utaitwa tu, utakaa ndani, utasema mimi nimeitwa, utazijuaje changamoto za watu huko mtaani? Na ndio maana inatakiwa ujue maisha huko mtaani ili umsaidie mwananchi anapokuwa na mawazo, akitoka huko nje umwambie yale mazingira uliyokutana nayo, na wewe ukashinda dhambi, ukutoa rushwa, ulifungua duka, ulifanya nini, umwambie yale mazingira ili naye asitende dhambi. Jamani.